Na ndio maana mwanamke ukimwambia ukweli, bana mimi sina ghetto, sina pa kulala, sina kazi, wewe utampata mwanamke. Unacheka nini PTV?
Huwezi kumpata.
Huwezi kumpata. Wewe unaweza kumwambia mimi nakupenda sijui nini, lakini hapa sina chumba, sina kitanda, sina ghetto, sina chochote mimi, hata hapa nikitaka kuongea na wewe hata 2000 ukupa sina. Oya. Atakwambia wewe vipi wewe babu? Hebu niachana mimi bwana. Huyu anaondoka zake. Lakini tema swaga, tema swaga, tema swaga kinyamwezi, mwisho wa siku chana wallet, chwa chwa. Mwambie nauli, samahani kwa kuchelewesha. Kesho unayo.
Ndio njia zako hizo.
Mwanamke si anataka furaha.
Hizo ndio njia zako hizo.
Hizo ndio njia zangu mimi na ndio njia za wanaume wote.
We
Kwa nini Harmonize amemrudisha vipi Kajala? Tajiri kamrudisha vipi Kajala?
pesa.
Ile kaweka bango. Lile bango mwisho wa mwezi unajua bei gani? Milioni 5. Kila mwezi. Bango tu.
Kwa hiyo vile ndio vishawishi.
Kajala 1, Kajala 2.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante kwa kuichagua PTV Tanzania. Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kajala amesharejea kwenye mjengo wa Konde Gang. Meneja anakwenda kuzungumza hapa. Kajala mjengoni kwa Harmonize. Penzi limerudi kwa mara ya tatu tena, jambo ambalo limezidi kushangaza baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali ambao wanamkubali Kajala, lakini pia wanamkubali mwanamuziki Harmonize. Imekuwaje Kajala amerudi kwa Harmonize kwa mara ya tatu? Dingano anakwenda kutusanua hapa usiku huu. Oi Dingano, Kajala mjengoni tena.
Sisi tunasupport kazi kwa Harmonize, sio mapenzi. Mapenzi yake tunayasikia tu kwa sababu amekuwa star. Sawa? Lakini yeye akiwa single kwetu fresh, akiwa na mtu kwetu fresh.
Mbona umemfollow Kajala sasa? Unaangalia picha zake na unagonga like pale.
Mimi nimemfollow Kajala. Wewe kichaa nini wewe? Huyo Posho Queen mwenyewe sijamfollow mpaka ameondoka. Wewe femi chizi.
Sasa kuna chuki na shemeji.
Sio shemeji, nimekuambia hivi. Kwani Ibra mara mwisho simu moja amekwambiaje?
Na chinga.
Nimeenda kwa brother sijaonana naye na wiki mbili, nimeenda kumpa hai na mpa hai yule dada na nikaushia. Sasa Chinga mwenyewe anakaushiwa na Posho Queen. Chinga, mimi nani? Ndio maana nimekuambia hatupo sisi mashabiki wote wana Konde. Sawa? Hatupo kwa sababu ya mapenzi ya Harmonize. Sawa? Tupo kwa sababu ya kazi. Sisi tupo kwa sababu ya kazi zake anazozifanya. Tuhakikishe mwamba anafika sehemu gani. Sawa? Masuala ya mahusiano binafsi hatuingiliani. Mpaka Kajala anaondoka, mimi sijui Harmonize amegombana Kajala kwa sababu gani. Ila mimi na focus kwenye kazi.
Na jembe huyo.
Yes, aliongea. Na aliongea mpaka hapa mnavyonioja hapa, wameachana Kajala na Harmonize. Mimi sijui shida ni nini. Tatizo ni nini? Mimi sijui. Na Harmonize hajaniambia.
Kwa hiyo ngoja kwanza. Dingano kama Dingano. Posh Queen kama hivyo ameachana na Harmonize. Wewe hujui shida ni nini?
Na sitaki kujua. Sijui na sitaki kujua.
Wewe ni familia.
Sawa, hadi Kajala alivyoondoka na anajua zaidi ya Harmonize mwenyewe.
Wewe hujui.
Sio mimi tu, Samu mwenyewe hajui. Jembe ni jembe hajui, Chopa hajui.
Kwa hiyo Harmonize,
Ni mambo binafsi, sisi hatutaki kuyajua. Sisi tunataka tujue kwa nini utoi ngoma? Kwa nini ngoma imefeli? Hii ngoma mbona mbovu? Ndio tutahoji. Ila ambayo mwanamke umemwacha, acha hatuwezi kuhoji huo pumbavu. Hayo mambo yake binafsi na shetani wake.
Kwa hiyo Harmonize akiingia kwenye penzi jipya, wewe usapoti.
Yaani sitakiwi kusupport kitu chochote. Nitaona tu kwamba huyu ndo bibi wetu sasa hivi sawa. Ila mimi ngoma tu ikitoka na posti na viewers na haribu mitandaoni yangu yote, Twitter, BBM, FB, Instagram, wapi wapi kote na posti.
Mbona sasa
Lakini mposti Kajala mimi FB, Twitter sijui, tafadhali bwana.
nakumbuka ulimsifia Posh Queen kwamba Posh Queen ni namba E.
Umesema nimemsifia. Nimemsifia.
Yaani kumsifia ni nusu kuposti.
Nimekuambia hivi, nilimsifia. Nilimsifia? Sawa. Sio kwenda kwenye IG yangu, sawa bana, nikamposti Posho Queen. Mimi sijawa mjinga kiasi hicho. Mimi namposti boss wangu na huyo boss wangu mwenyewe namposti kwa sababu ya kazi zake, kwa sababu ni msanii. Full stop. Kama angekuwa anauza shamba huko mashamba huko hata nisingempost.
Kwa kitooli.
Ni msanii, kioo cha jamii, lazima nimpost, lazima ni support kazi. Na hata ukiangalia kwenye IG yangu, Harmonize simposti sana. Upo. Mimi ninaposti kitu anachokifanya nyuma yake. Kazi. Ukiwa nimemposti, labda kama hapo ametendwa, ndo namposti yeye, naandika nyimbo. Na zile nyimbo sasa ameandika mwenyewe.
Zile zilizoandika mwenyewe zile naandika pale nga na post.
Sawa. Lakini unaona kitu gani ama unajifunza nini unapoona wasanii ama wanamuziki hawadumu kwenye mahusiano, wanaingia leo miezi 4 wameacha, mwaka wameacha, unapata picha gani?
Madada zetu hawajatulia.
Madada wasanii wenyewe,
Madada zetu hawajatulia. Sio wasanii wenyewe. Yaani mwanaume ni yake ni yaani mwanaume ni yaani mwanamume, yaani mwanaume anamdanganya mwanamke.
mwanaume
Yes. Na mwanamke bila kudanganywa, yaani mwanamke yoyote yule bila kumdanganya uwezo hata kumuoa. Unafahamu swali hilo?
wewe umedanganya wanawake wangapi?
Naulia tena. Hiyo science inaongea.
Ngoja kwanza.
Subiri basi.
Hapo ulipo umedanganya wanawake wangapi kwamba una mpango wa kuishi nao?
Nitakujibu. Nani?
Wewe?
Wengi tu.
Wengi.
Wengi tu. Ila sina malengo nao.
Weusi, weupe, warefu, wafupi.
Yaani mimi nikidondoka chini, unaona niko gorofani hapa. Nikidondoka hapo chini hapa, mchumba akipita, babu vipi? Fresh. Nakuaje? Poa. Tunaweza tukaongea. Sawa.
Wewe umedanganya wengi sana.
Kwa maana yake mimi ndio nimeanza kumuongopea mtoto hawa wakati alikuwa anawahi kupika kwao. Sawa? Sio yeye ndio amenistopisha mimi akaanza kunipa swaga. Hapana. Ila mimi ndio nampa swaga. Kwa hiyo kama atakuwa akachaji simu nitamchelewesha kwa sababu ya mimi. Apeleke nyanya nyumbani nitamchelewesha kwa sababu ya mimi, kwa sababu mimi ni mshirati. Namuongopea yeye, namdanganya, by the way, na yeye anaingia akili zake za kumdanganya. Na mwanamke kila siku bila kumuongopea huwezi kumuoa, huwezi kuwa naye, kwa sababu hao ni watu wa kuongopewa. Uongo. Wewe mwambie ukweli mwanamke kama utampata.
Wewe mwanamke kumwambia ukweli
Yaani kanuni inasema hivi ya mapenzi, mwanamke lazima aongopewe ili uwe naye, ili uoe.
ili uwe naye.
Na ukimuongopea utamuoa, mtadumu, mtafanya maisha. Mwanamke aambiwi ukweli.
Nakupenda.
Na kupenda maana yake ni unamlubuni, unampenda. Kwa hiyo usimwambie mama yako unampenda, baba yako unampenda, umekuta duniani hapa, ndugu zako unaambia nakupenda kila siku.
Kwa hiyo sasa hivi mpaka hapa ulipofika, wadada wangapi wamejuta na kauli zako?
Sio kujuta, wanaenjoy. Kujuta, kujuta vipi? Yaani wewe hujanielewa bado. Yaani sijazungumza kwamba wewe unavyomrubuni mtoto wa kike kukubaliwa ndo anajuta. Hapana. Sawa? Wewe unavyomtongoza mtoto wa kike maana yake una malengo naye. Cha kwanza, unaamini kabisa huyu nikiwa naye nina uwezo wa kumuoa. Unajua, labda nikwambie kitu PTV. Wanawake wa kuoa wanaonekana kwenye macho. Naongopa. Na ndio maana Allah ametuambia kuna wanawake wa kuoa, sawa? Kuna wanawake ambao wamekuja hapa duniani kwa sababu ya kuvuruga tu ndoa za watu. Sio, unaelewa? Alafu kuna wanawake wamekuja hapa duniani ni kwa sababu tu ya kukaa kwenye ndoa na wanaume ili wawafanye wanaume wawe sawa, comfortable. Ila kuna wanawake wameshushwa wamekuja kuvuruga ndoa za watu. Sawa? Kuna wanawake wameshushwa, yani shetani mwenyewe anamuogopa yule mwanamke. Na ndio maana mwanamke ukimwambia ukweli, bana mimi sina ghetto, sina pa kulala, sina kazi, wewe utampata mwanamke. Unacheka nini PTV?
Huwezi kumpata.
Huwezi kumpata. Wewe unaweza kumwambia mimi nakupenda sijui nini, lakini hapa sina chumba, sina kitanda, sina ghetto, sina chochote mimi, hata hapa nikitaka kuongea na wewe hata 2000 ukupa sina. Oya. Atakwambia wewe vipi wewe babu? Hebu niachana mimi bwana. Huyu anaondoka zake. Lakini tema swaga, tema swaga, tema swaga kinyamwezi, mwisho wa siku chana wallet, chwa chwa. Mwambie nauli, samahani kwa kuchelewesha. Kesho unayo.
Ndio njia zako hizo.
Mwanamke si anataka furaha.
Hizo ndio njia zako hizo.
Hizo ndio njia zangu mimi na ndio njia za wanaume wote.
We
Kwa nini Harmonize amemrudisha vipi Kajala? Tajiri kamrudisha vipi Kajala?
pesa.
Ile kaweka bango. Lile bango mwisho wa mwezi unajua bei gani? Milioni 5. Kila mwezi. Bango tu.
Kwa hiyo vile ndio vishawishi.
Kajala 1, Kajala 2. Sasa je?
Ngoma juu.
Ngoma juu. Anasifiwa yeye, tusema yeye Mungu vile.
Nitaubeba.
Yaani Harmonize tusema anamuimbia Mungu, kumbe anamuimbia mwanamke hapa mjini hapa. Magari yote, mabango yeye. Harmonize kwa Lamata analia. Sisi akina Dingano tunaomba samani huko. Yaani waandishi wote, yani sisi wana Konde Gang, kamati kuu ya ufundi yote, tuko na mwenyewe tunamsupport arudishe penzi. Hakujo. Hakurudi.
Alirudi.
Baada ya kurudi mwanawe tukampa nini?
Luka.
Baada
Bata Zanzibar.
ya hapo mapenzi chwe. Upo. Sasa wewe jiulize, kwa jinsi tulivyolia sisi mpaka tunapiga goti, mpaka tunaimba nyimbo I miss you, nimenasa kwa mtoto akajasa, sio Masanja, Muni sijui mtoto wa Masanja, mpaka Masanja anaimba mtoto wa Masanja mle ndani. Muni kakasirika, tukasema tuko na wewe mpaka huyo arudi. Hawezi tu kutusulubu wakati kazi yao kudanganywa hawa. Chwe, kaudi mjengoni.
Mjengoni ndi kadondoka ndi.
Na mtoto naye duka. Walivyoondoka gari gari duka pepea. Tushafanya mambo yetu yameshaisha.
Jambo kubwa ni Kajala kurudi mjengoni kwa Harmonize. Hilo ndo jambo kubwa ambalo limenifanya nije kupiga story na meneja Dingano. Kajala mjengoni kwa Harmonize. Kitu ambacho bado comment ni nyingi kwamba je, kitu ambacho bado comment ni nyingi kwamba Harmonize anaenda kuandaa nyimbo ya kurudi kwa Kajala mjengoni, ama Harmonize atafanyaje baada ya Kajala kurudi mjengoni, itakuwaje?
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.